Sasa na hapo umeenda kwenye eneo nyeti kiroho. Kwa hiyo standard ni wapi? Wapi tunachukua hizo morals, hizo kanuni za kiroho zitakazotujengea hayo maadili ambayo yako balanced, yatakayotufanya si tuwe wa kweli, tuwe waadilifu, tuwe waaminifu. Kiroho tunazipata wapi hizo standard?
So tukiangalia mfano wao wenzetu tunaozungumzia hapa, haya mataifa yaliyoendelea, sijui Ulaya, Marekani, misingi yao yote imetoka kwenye imani ya Kikristo, Biblia. Na sisi wenyewe hapa Tanzania tuna sheria nyingi, tuna vitu vingi sana tunawafuatisha wao. Ingawaji wao hawajitangazi kama ni mataifa ya Kikristo, lakini misingi yao mingi ya maadili yao, ya mila na tamaduni zao mingi imetoka kwenye Ukristo. Wakaichukua, wameenda nayo. Wakaenda nayo kiasi ambayo mpaka imezoeleka, yani kuna watu hata kanisani hawaendi. In fact, sisi huko Afrika tunaenda kanisani kuliko wao watu nje huko. Lakini bado sisi ndo wezi, sisi ndo majambazi, sisi tunaongoza kwa rushwa. Kwa nini? Kwa sababu wao walivyoichukua ile miaka mingi iliyopita wakaifanya kama ndo jinsi ya kuishi, ikawa ndo tabia zao. Sio tu vitu vya kusoma kanisani na kutoka. Umeona? Lakini hata tukienda kwa ndugu zetu wa Kiislamu pia, imani yao pia iko hivyo hivyo sahihi, kwamba kuna ishu ya maadili ambayo na wao pia wakiifuata tutakuwa hatuna shida. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Tunafahamu hicho kitu sana kuhusu nchi za Kiarabu. Umeona kuna amani, kuna peace sehemu nyingi ambazo zina niseme ufalme au serikali wako vizuri tu kwa amani, na kuna utaratibu wa kuishi ambao upo. Umeona, ambao umetengeneza hizo moral na standard za maisha. Hatusemi ni perfect 100%, lakini ni bora zaidi kuliko sisi tulipo hapa.
Nitakuhadithia story moja.
Umeona?
Alikuwa nafikiri ni mchungaji mmoja nilimuona akasema sasa hivi imekuwa kwamba watu wanaotafuta vijana wa kazi wa kuwaajiri wanachukua zaidi watu wenye hiyo imani ya wenzetu Waislamu kwa sababu ya uaminifu. Yaani wao wanatafuta wafanyakazi kwa kigezo hicho, kwa sababu za uaminifu. Baadhi ya wachungaji walikuja juu sana wa Kristo kwamba kwa nini alisema kitu kama hicho, lakini ndio tumefikia hapo, ndio unachosema sisi huku wengine, yani Wakristo wa huku sijui ndio Afrika wapi, tulikuja kuchukua hii imani kama mila na tamaduni. Jumapili unaenda kanisani unarudi, lakini sio kuishi yale matendo, yani ile imani kwamba usiibe, usiseme uongo, usitamani mwanamke ambaye sio wa kwako, usizini, yani zile tunazisoma tu kama,
Sio kuishi, yeah. Usiue vyote. Lakini hatuishi. Yani tulichukua kama ni kitu cha kufanya Jumapili au cha kufanya kwenye event, lakini sio jinsi ya kuishi.
Ndio nilikuwa nasema au wenzetu wenye imani nyingine, maana sisi hapa wote wa Kristo, lakini wenye imani nyingine yani na wao wanaishi hayo matendo, yani imani yao wanaiishi mahali ambapo wanatushindia sasa, wanaishi.
So yeah, yani wanaishi, yani ndio hicho, yeah.
Ndio maana kuna eneo ambalo wao wamedominate, hukuti wizi, hukuti rushwa, hukuti, yani kuna vitu huvikuti.
Wako tofauti.
Kwa nini?
Wako vizuri zaidi.
Kwa sababu unakuta imani yao wanaishi.
So ni hivi, yani kwa kifupi niseme hivi tuelewe. Sisi utasema sisi Wakristo labda tumeichukua kama dini. Sio, umenielewa? Kwa kama dini ni kusoma vitabu na kujaribu kufuata kitabu kinachosema, si ndio?
Sasa tungekuwa hatufuati hapo, hapo ndio umenivuruga.
Subiri, subiri, tunajaribu kufuata kitabu kinavyoenda. Ngoja nikwambie tofauti sasa.
Ehe,
Yani tumechukua kitabu, si ndio?
mimi nafikiri ehe,
Tunasema ngoja basi nimalizie. Tumechukua kitabu, tunataka kukifuata kitabu kinavyosema, lakini hichi kitu tumekifanya kama cha ki-event. Jumapili tukiwa na shida tunajaribu kufuata ili tupate miujiza na baraka, si ndio? Lakini wenzetu wamechukua ile kama lifestyle culture, yani wamechukua yote kama ndo tamaduni ya wao, hawajaichukua kama dini au kama actual imani peke yake, yani kwamba hii ndo jinsi ya kuishi.
Imani si ndio kuamini? Ndio maana mimi ukanivuruga. Manake kama unaichukua kama imani, manake you believe yale mambo ambayo umeongozwa.
Ehe, yani sasa unaweza ukaamini lakini usiishi hivyo.
If you don't believe
Yes, unaweza ukaamini lakini usiishi.
kweli, how does it how
Ipo, kwani Wakristo wengi watakwambia waamini kwenye Ukristo?
they don't amini, kwa sababu unaaminije sasa kama haufuati hayo matendo?
Sasa ndo nakwambia wanaamini na wanaenda lakini hawaishi.
Hawaamini.
Anaamini lakini haishi. Yaani unafikiri hujanielewa?
Ndio hiyo sio imani.
Yaani mimi nataka nizungumze kwa lugha yao nielewe. Imani ndio hiyo, anaamini hichi kitu lakini haishi hivyo. Yaani sasa na hivi
Na mimi ndo nataka nimwambie leo aamini, kwa sababu angekuwa anaamini anatakiwa aishi vile anavyotakiwa, ila kwa kuwa anafanya matambiko.
kwa level yake imani bila matendo inaitwa imani bila matendo. Sasa maana yake ninachotaka kusema ni kwamba tofauti Ya ndugu zetu wengine hawa ni kwamba wao wameichukua hii kama tamaduni katika kila engo. Kwa hiyo ndo maana imekuwa ni zaidi ya kitabu. Sijui umenielewa hapo. Ndio hicho nataka kusema. Ni zaidi ya kitabu. Kwa hiyo tukizungumza kwamba kwa nini Mkristo anasoma Biblia lakini anashindwa kuishi kama Biblia inavyotaka, ni kwa sababu amechukua kitabu, amekisoma, anajaribu kuamini, aishi vile ki-event, kimatukio, lakini haishi kama ndo lifestyle culture ile imani yake inamtaka aishi.
Ile lifestyle, yeah.
Tukisema labda tamaduni ya kimungu, tamaduni ile ambayo Mungu anataka kuishi.
Muda umeisha. Muda umeisha, afu umeishia pazuri, lakini tulichokuwa tunajaribu kusema hapa ni kwamba
Lakini wenzetu wamechukua kama ndo hivyo ki-event. Tukitaka kuoa tunakimbilia makanisani, tukitaka tukifa tunakimbilia makanisani.
yani
Sijui umeelewa?
lakini lifestyle, yeah.
Yaani tunaishi ki-event. Yaani kwamba wewe ni Mkristo wakati unataka kuoa, ni Mkristo ukiumwa, ni Mkristo ukifa. Si ndio? Lakini wakati wote wa maisha hauishi.
Unaishi upande mambo mengine
Sasa tofauti wenzetu wanaishi kabisa kama hii ndio culture yao kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho. And that's the difference.
kwenye maisha yake yote, yawe ya kazini, yawe ya binafsi, akiwa hayuko na watu, yuko na watu, yuko integrated.
Ya kila siku. Hayuko na watu, anaishi.
Yani ni yule yule mmoja, ni mkweli, ni mkweli.
Yuko na hiyo yule yule moja kwenye imani yake, wameichukua na culture. Sijui umenielewa?
So tulikuwa tunasema kipimo cha imani ambayo ndio maadili.
Yes.
Maadili ni ile imani, vitu visivyoonekana.
Imani visivyoonekana na kutengeneza morals zako.
That is morals na zinatengeneza morals zako.
Ndio maana wenzetu wanaweza kuwa waaminifu hata kama yuko mwenyewe.
Ndio hiyo, kwa sababu ni kiroho, ni spiritual.
Umeona? Sijui unanielewa hapo? Leo hii ukienda sijui New York, London, ukaacha simu yako kwenye treni, njoo kesho utaikuta imerudishwa pale station na unaipata, wala hata haijaguswa.
Unaikuta ne Bongo sasa uiache kule, wanaita mabasi aje mwendo kasi, utaikuta. Anyway, jamani, lakini kwa tunasema mimi nafikiri tuendelee na hivi vipindi kwa ajili ya kusaidia watu waweze kuelewa, tuweze kuelewa vizuri, kwa sababu hapa ndio kwenye msingi, kwenye malezi ya watoto.
Jibu nao. Yeah. Yeah.
Nafikiri show ijayo tuendelee, kwa sababu hapa hatujamaliza vizuri, ni muda tu umeisha.
Tuendelee.
Tuendelee, yeah, tuendelee na issue ya maadili na malezi, kwamba tusinyooshe mikono yetu kwa serikali, basi bali sisi ndio serikali na sisi ndio tutazalisha hao viongozi ambao leo hii tunasema ni wala rushwa, sijui ni wapigaji, sijui ni wakati
Kiroho, maadili kiroho. Yes. Sisi ndo serikali. Yeah. Wanaenda huko. Wakati sisi wenyewe tunataka watoe hizo rushwa. Utamlalamikiaje traffic wakati wewe unamlalamikia traffic wakati wewe ukisimama unampa hela?
saa hizi tunaenda na sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi, watu washaanza kuangalia, kutafuta, kunusanusa nani anakuja na mafungu, you know?
Unusa hela. We are sick.
Alafu unataka huyo kiongozi akifika kule awe mwaminifu, awe mwadilifu, wakati wewe kumpigia kura ulikuwa unataka hela.
We are sick. Unataka hela.
So how does it make sense?
Ndio hiyo wanasema ni wanafiki. Yaani sisi wenyewe ni wanafiki.
Haya.
Twende 50-50, twende